Karibu Dodoma. Karibu sana.
Hodi Dodoma.
Karibu.
Nashukuru, asante. Ndugu zangu, nianze kwa shukrani. Nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kufikiwa na siku ya leo ambayo ilikuwa mawazoni kwangu sana, na nilikuwa nasema niliona iko mbali sana, lakini leo imefika. Kwa ndugu zangu, uhamiaji tunaozungumza ni wa kweli kweli. Tumeshahamia Dodoma na wa mwisho wana mazingira watahamia hapa kikamilifu kikamilifu. Lakini tunapozungumza mazingira, sisi ofisi ya makamu wa rais tumekuja na ajenda moja ya kuifanya Dodoma iwe ya kijani, na kwa maana hiyo tutaendesha programu kubwa ya kupanda miti ndani ya mkoa wa Dodoma, sio tu mji peke yake, lakini ni mkoa wa Dodoma. Na kwa kuanzia tarehe 21 kesho kutwa mwezi huu tutakuwa na hiyo shughuli ya kupanda miti katika eneo tutakalolitangaza, na tunaomba wana Dodoma wote watuunge mkono katika shughuli hii. Tunajua kwamba miti ni maji na mvua Dodoma zimechelewa, lakini tutapanda na kuhakikisha miti tutakayoipanda inakuwa, inastawi na inamea. Tutaweka uangalizi maalum na kwamba tutawataka wananchi wote wa Dodoma sasa waungane na ratiba hii ya kupanda miti jinsi vile tutakavyokuwa tunaelekeza.
Kwa kweli leo ni siku ya furaha kwa Wanadodoma, kwa Watanzania wote, lakini hasa wana CCM ambao sasa ilani ya Chama cha Mapinduzi inaendelea kutekelezwa kama ambavyo imekubalika. Nitumie nafasi hii kumkaribisha rasmi mama yetu ambaye ni makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan hapa Dodoma, tayari aendelee kuchapa kazi yake akiwa tayari kwenye ofisi yake iliyoko makao makuu ya serikali ya nchi hapa Dodoma. Karibu sana mama yetu. Najua jambo hili liko wazi nchini kote, na kama ambavyo Mheshimiwa Rais alitamka azma hii siku ya sikukuu ya Mashujaa mwaka jana na kutangaza kwamba serikali yangu yote ihamie Dodoma, na mimi kama mtendaji mkuu nikaahidi mbele ya hadhara kuhamia Dodoma mara moja, na tayari nishafika tarehe 30 mwezi Septemba, na jopo kama hili lilikuwepo, na kwa kuwa nilikuwa wa kwanza nilipiga hodi. Leo mama anakuja, sikupiga hodi, lakini tayari naye anakuja kufuatia kwenye hodi ile ile kwamba sasa ndio tunaingia wote sasa. Kwa hiyo Watanzania tuendelee kuamini kwamba tamko la Mheshimiwa Rais linatekelezeka na sasa tunalitekeleza katika kipindi hiki mpaka mwaka 19 atakapokuja Mheshimiwa Rais. Watumishi wote wa serikali wa ngazi za wizara wanaounda timu ya serikali kwa ngazi ya juu watakuwa wameshafika Dodoma. Bado Watanzania tuendelee kuwasihi na kuwaambia kwamba huduma za kiserikali sasa ziko Dodoma. Ni mara chache sana kama wizara itahitaji kurejea jambo lolote lililoko Dar es Salaam ni kwa muda mfupi, lakini huduma zote ziko Dodoma. Kwa hiyo Watanzania, karibuni Dodoma. Wizara ziko tayari, watendaji wako tayari, mtapokelewa, mtasikilizwa na mtahudumiwa. Na kazi hii inaendelea ya kupafanya Dodoma paweze kufikika kwa kipindi kifupi sana. Moja kati ya mkakati mkubwa ni ule ambao unaendelea sasa wa ujenzi wa reli ya standard gauge ambayo itakuwa inasafiri kwa kutumia mitambo ya umeme na itasafiri kwa muda mfupi kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam. Jitihada zote hizi ni miongoni mwa mikakati ya kuboresha huduma za hapa Dodoma. Kwa ninaposema hili sasa, kila Mtanzania aone kwamba Dodoma ni mahali pa fursa. Unaweza kuitumia fursa kwa kuja Dodoma, unaweza kutumia fursa hii kwa kubaki ulipo, kwa kuboresha mahitaji ya wale wote ambao wanahitaji kupata huduma Dodoma.
Sisi wana Dodoma na kwa niaba yao na mimi mwenyewe tunaona hii ni heshima kubwa sana, kwa sababu tukio hili katika ramani ya Tanzania linatokea Dodoma. Nina imani wana Dodoma wenzangu wataitendea haki heshima hii kwa kujiandaa kutumia fursa zinazotokana na serikali na makao makuu kuja hapa Dodoma.